True, alo.
Karibuni sana to another episode of Shujaaz TV, Dooh na Talent.
Tuko hapa kubig up mayouthman na magaldem wote wanajituma kwa hustle na talanta zao.
Form ni kujijua, form ni kujengana.
Leo tunafungua show na John Mbugua aka Msanii. Tucheki story yake.
I'm John, John Mbugua. Watu wengi wananijua kama msanii, that's my nickname. I'm 26 years old, nauzanga kladi. Hii biashara nilianza back then in 2020. Vile nilimaliza shule with our economy, vile economy imekakaa hivi mbaya mbaya, nikajituma, nikaamua niingie hustle. My first job nilikuwa nafanya West Market, that's where nilipata passion ya kuuza makladi kwa sababu nilikuwa nimechorwa. So after that I opened my first shop. Kwa njia moja ama ingine, corona came, nikarudi kwanza home kidogo but siku give up. Nikarudi grao, ndo nikakuja hapa pilot stage, nikaanzisha tena biz ingine nikaendelea. So vile niliacha kuandikwa, nikaamua kufungua job yangu. My mama amekuwa pillar of my support sana. Ameni encourage, ameni support. In all ways, nimekuwa nahitaji support yake. She has always been there. Most of the challenge in IBs, we always open something called bales na tujui nini iko ndani. So sometimes unapata they are repacked, unafungua kitu inatoka vibaya, so ikurudishie and that's a loss. Another thing kwa hii biz yetu unaweza pata mtu amekuja amekesha nguo. Customer, unajua customer tu ni customer, amekesha nguo, akuji, it's a loss pia. Ama umepea msee kladi ameenda nayo, hajakulipa. Yeah, I'm dating, I have someone, but imekuwa issue kubwa kwa sababu most of my clients, 90% they are ladies, because I sell a lot of lady stuffs. And big up to all my clients kwa sababu 90% of them they are so beautiful. And imekuwa challenge kubwa sana, unapata customer yenyewe amekupigia saa 8 hata ya usiku. Yeye anataka kung'ara, anataka luku, but mama akubali, mama anaona mi kwa njia yangu maybe naweza kuwa ninasokoa customer vile we are tuna convince, unajua busy ni kuconvince customer. Naweza kuwa namconvince in my own ways, but mama akiweza patana na hiyo situation ama client pia anaweza kuwa kuna intention zenye hataki mali, maybe ameona something else. So that's hiyo inaweza kuwa challenge pia ilikuwa ikinisumbua in my relationship. Another thing, kuna client anaweza kuja maybe ameingia changing room, amefit nguo lakini haijamtosha vizuri, anataka tumsaidie kufunga zip. Mama ako hapo anakasirika, but mi bado tu niko mboka. I'm after money, I'm doing the business, so haikui issue sana kwangu, but kwake inaweza leta issue, but for me, mi niko tu mboka kabisa. At the end of the day, pesa yenye nimepata kwa siku huwa na save, and hiyo ingine najipanga, I eat, yeah, and maisha inasonga mbele. So in terms of marketing, mi hutumia simu yangu sana kwa sababu hiyo ndio inanisaidianga na post Instagram, Facebook, WhatsApp. So simu yangu ndio inanisaidianga kupiga picha, then I can do the marketing. So about my future plans, sija plan kustick hapa sana. Niko na plan ya kuopen another branches inside Eldoret and outside Eldoret town. I have a plan to nurture vijana wenzangu wenye wanaweza taka kuingia kwa hii biz ya kladi, those who are doing modeling, kwa sababu hii job ni job inajipa na iko fresh kabisa. So kwa hawa young generation wenye wako hapo nje, hii biz inalipa, hii ni biz iko fiti. Usiogope kufanya hii biz kwa sababu maybe umesoma ama uko na certificate. Saizi economy ya Kenya iko vile iko. So hii biz iko na do poa na inalipa. So mjitokeze tu upige mboka yako safi. At the end of the day, ends zitameet tu, itajipa tu.
John alijituma immediately after kumaliza shule na kazi imeweza kumjenga.
Big up Mama John for being his support system. Tunajua importance ya kukua na mtu ana believe in you na kukujenga support.
Tumejisikilia na pia tumeona that janta ni janta.
Dondo inamata.
Tuambie some of the challenges umepitia kwa biz yako and how you've come out of it. Tuchapie kwa SMS line yetu. Tuma story yako on 20308 ukitumia #MbogiTrue. Ku SMS ni free.
My business ilianza last year around December. That's the time nilitoka Nairobi. Nairobi things were hazikuwa zinaenda poa poa vile, so nikakuja Macha hivi ndo nikaona nijaribu. Beauty imekuwa my passion for all along. Chenye kinafanyanga niamke, inanimotivate nije hapa kila asubuhi, ni nataka nione nikigrow. Challenges ziko, unaweza kuja hapa the whole day ukose kupata client na utakosa kukuja the following day. Lazima ujitume, lazima ukuje cause ukijituma tu ipo siku itajipa tu. Hii biz siwezi sema inipei do, biz inanipea do, and when it comes to saving I use, natumia this and the savings zinanisaidia na inasaidia kulipa rent yenyewe, inasaidia kurestock, inanisaidia pia na mambo zangu kidogo kidogo pia. Yeah. Na my plan ni the biz igrow, either to extend hapa ama pia tutoke hapa tuka extend mahali kwingine. Yani we grow. Juu hakuna mtu anapendanga kukaa place moja all the time. Mtu mwenye uko hapo mtaani umekaa unangoja, unasema nangojea tu mtu anipe do ama you're depending on your parents. Maze si poa. Amka, jitume, anza any kind of business. It doesn't matter. Hata kama utaanza kuuza nini, ujitume, and the main thing is be your own motivation. Motivate yourself. Hata kama it's hard, just be your own motivation and work towards it and don't give up.
Stephanie amesema tukue our own motivation and she took her own advice. Time yenye vitu haziku work out in the capital na sasa ako Machakos.
Tumeona how you can turn your passion into biz na Stephanie amefanya the same na imemjenga.
Pia tumesikia vile anajipanga na savings na ako ready for growth kwa biz.
Tuchapie story yako yenye ni inspiring kama hii pale kwa SMS line yetu on 20308 ukitumia #MbogiTrue na ni free.
Welcome back. Tufike Kwale County.
Majina yangu naitwa Juma Mwagugu Mwinyi, niko Kwale County, Madibwani Village. Talanta yangu mimi ni mtu wa music arts, yanafanya culture na mimi ni drumist wa gonda, mimi na dance gonda bado na naweza nikaimba pia gonda. Talanta ya kucheza gonda mimi nilianza 2017 na nafanya hapa hapa Madibwani. Nilianza kucheza gonda 2017 na mahali nachezea gonda ni hapa Madibwani ama Shikadabu kwa chifu. Kucheza gonda mimi imenifaidisha na vitu vingi tu. Kimoja chapo ni kuninasua kwenye magrupu ambayo si mazuri, ambalo hilo ndilo neno kubwa ambalo nilikuwa nalililia niwe mtu mzuri. Kitu cha pili, nimesafiri kaunti ambazo sikujua kama nitaenda, lakini kupitia group na talanta yangu nilienda, nishaivuka nchi kwa sababu ya hii talanta bado ya, na nimeshika mkono wa president ambao si kitu rahisi. Aliondoka madarakani Mr. Uhuru Kenyatta, nishaishika mkono wake, sio kitu rahisi, wala hawezi pata tu mkono wa rais rahisi rahisi hivyo. Shida ambayo inafanyisha vijana wajipate kwenye groups ambazo si groups nzuri, nitasema ni idleness. Kwa wamejikalia tu, hawana kitu cha kufikiria. Hiyo ndio kitu inawafanyisha inawapata kwenye groups mbaya, inawapata wanafanya vitu visivyo vizuri, sababu hawajajishughulisha na chochote. Kama kungekuwa na mahali wanaenda wakashinda hapo busy inawapatia kitu, sidhani kama kungekuwa na mtu Angefanya hizo vitu. Kwa group yetu tuko watu 33. Wanaume ni 20 na wanawake ni 13.
Arubewo. Ajali musi karibu ni ngoma e.
Kitu ambacho kinafanyisha wanaume wawe wengi wanawake wawe kidogo, obvious familia lazima zinalinda watoto wa kike. So mtu sio rahisi kupeana msichana wake ama bibi yake aseme enda kwa ile group, wakati wale pale watu wamechanganyika. Lakini mwanaume ni mtu mwenye ako free anytime, bora tu arudi nyumbani akiwa salama.
Revesetaje. Wema yo gonda rewe.
Vijana wenzangu kwanza waliniponda sana. Waliniambia wewe ni kitu gani unafanya? Hizi mambo za wazee. Alafu ni kijana mdogo, mbona uingilie mambo ya watu wazima? Hizi achana nazo, ingia tu kwa group ya vijana nini? Mambo yetu sisi ni kucheza muziki wa modern. Haya mambo ya wazee achana nayo. Nikasema hii ndio mimi nataka. Na sikuwasikiliza. Nilifunga masikio nikaendelea kile nilichokuwa nataka kufanya.
Kanga nyumba ya meveta ilala.
Kwa wale watu walio mtaani wanaosema wanategemea visomo vyao eti waajiriwe ndo wawe na maisha mazuri. Employment is not compulsory. Sio lazima. Unaweza amua tu acha mimi nifanye biashara yangu ya kuuza kibanda na ukaishi vizuri. Unaweza amua acha mimi niwe mfugaji ukafuga ama niwe mkulima. Na utakuwa hujaajiriwa na mtu hapo. Hiyo ni self employment. Si lazima uajiriwe na serikali ama na kampuni. My biggest dream, yani ndoto yangu ambayo natamani sana. I want to travel out of East Africa, France, Germany. Tuseme huko tu. Niende nipige ngoma huko, kama watajua kudance watadance. Kama hawajui basi itakuwa nimepiga ngoma. Advice yangu kwa kijana mwenzangu, nikisema kijana ni wote, msichana na mvulana. Kama wewe unataka uko kwenye hii life na unataka kuishi vizuri, usitegemee kuwa eti tuseme babangu mdogo ako KPA basi atanifanyia mpango nitaingia KPA. No, wewe jiamua tu kujishughulisha wewe mwenyewe kama mwenyewe. Tumia nguvu yako, tumia jasho lako. Mungu anasema nalipa kwa kile utakachokifanya. Kama ni jasho umelimwaga la halali basi atakulipa kile unachokitafuta. Kama unalimwaga kwa shida, kwa mambo ya si mazuri, basi utakivuna hicho hicho. Kama we ni mwizi, mwisho ni tairi utachomwa. Lakini kama we ni hustler, kazi yako ni kuenda kwa mjengo, yani upishi kazi. Hakuna mtu atakusongelea, atakwambia wewe umefanya hivi, sababu utakuwa unatumia jasho yako na nguvu yako. Kwa advice yangu, wajishughulishe tu kwa kile kilicho cha halali.
Through talent ya Juma ya mziki, ameweza kupata chance ya kumeet na kuinteract na former Prezo Uhuru Kenyatta.
Big up Juma, talent haitambui miaka as long as unafanyia kazi na unajituma.
Ma-advice kibao from Juma, na pia ametukumbusha utavuna unachopanda.
Talent yako ni gani? Unaitumia aje na imekufikisha wapi? Tuchapie kwa SMS line yetu. Tuma idea yako on 20308 ukitumia #MbogiTrue. Ku SMS ni free.
My name is Alfred Wanjiku Muhia. I was born in Kahawa West, Soweto, raised the same place, and I do milk business. Biashara ya maziwa nilianza last year November. Nilianza na 250 because ilikuwa inauzwa 5 liters 250, but within 2 months nika increase ikakuwa to 10 liters, 10 from 10 liters to 15 liters, na kwa kila 5 liters nanipatianga profit ya 50 bob per liter, nauzanga 65 at least ndio niweze kumanage hiyo do vizuri, ndio pia niweze kutoa expenses za vitu zenye nahitaji kama sabuni, makaratasi na pia savings zangu kwa hiyo pia maziwa. Kwa hii biashara yangu ya maziwa na making sure at least each and every day nimesave at least 10 bob. Hiyo 10 bob nikisema for like 6 days hizo ni 60 bob. At least nikisema nitatoa like 40 bob za makaratasi, at least nitabaki na 20 bob. Hiyo 20 bob at least ndio nitaiweka kando in case kukuwe na loss ya maziwa, nitakuwa nikijua kuna place naweza toa some fund at least ni replace hiyo maziwa.
So kwa hii biashara yangu ya maziwa nakuanga na timetable ambayo each and every day na make sure nimejaza. Like kama kuna mtu mwenye amekopa maziwa, hii siku nimeandika amekopa maziwa, kama amelipa ninaandika amelipa. Na kama this day like kuna mtu amekuja akaniambia maziwa imeharibika, ninapaswa kuandika chini ndio nijue like hii kama ni lita moja najua profit ya 5 liters hakuna. So at least inaweza kunimanage kujua like hii siku nimepata profit, hii siku nimepata loss. Apart from hii biashara ya maziwa, kuna vibarua nafanyanga pia. Na hizo vibarua at least hizo savings, hizo vibarua nimefanya, hizo ndo zenye nimepata, at least ninawezanga kuziweka. At least in case of any emergency, sitaingia kwa maziwa. Juu ukiingia kwa do za maziwa utaenda loss, double loss. So at least nakuanga nimeweka do kando nikijua in case of any emergency kuna mahali naweza toa pesa baada ya kuchukua zile za maziwa. Kenye mi huni motivate ku keep records, at least niweze kuwa na track about venye business inaendelea. If huwezi weka budgeting, hautajua like ni mtu mgani ama ni do ngapi zinaingia kwa siku. 'Cause kama maybe unataka kufanya kitu ama unataka kuongezea stock, if you utaweza kuweka hiyo track, obvious huwezi ongezea stock. So utapata like most of the time unaenda loss. Hii biashara tuseme like for 2 months imenipeleka loss vibaya sana. So inafikanga mahali una feel like you want to give up, unataka kuachana nayo. But at least goals zenye nimeset ni at least nijipatie kwanza time nione ni nini na cause hii loss yote ya maziwa. Then after hapo nitajua ni place gani napaswa sasa kufungililia nisiende loss tena. Then from there nataka nifungue dairy yangu, at least nikuwe na stock kubwa ya maziwa. Then nataka nifungue cafeteria yangu itakuwa deal na maziwa, like food zote za stuff. Kama mtu anataka kula keki na maziwa, chai na maziwa, all that ndio nataka kufanya. Kenye naweza taka kujua ni like more about budgeting, venye unaweza pia budget like vitu zako hata the small amount. Unajua kubudget hii small amount zingine inakuanga shida kwa unasemanga like si nimepata leo so nitatumia nitapata kesho. At least nijue kubudget hiyo hata hiyo the small that I get, na at least nijue kubudget pia hiyo.
Tumesikia pesa yenye Faith alianza biz yake nayo na ni dem amejipanga na do zake vizuri sana.
Amejituma sana kwa kazi yake na hajajilimit to only biashara, anafanya vibarua pia.
Ni skill gani ungependa kulearn ndio ipeleke biz yako to the next level? Tuchapie kwa SMS line yetu 20308 ukitumia #MbogiTrue. Ku SMS ni free. Wazi my G's, tumekafunga leo.
Tungependa kujua kama hii show imekunice na kama umedraw inspiration from anyone. Share maoni yako kwa SMS on 20308 ukianza na #MbogiTrue.
Kumbuka SMS ni free.
Asanteni and keep it Shujaaz TV, do na talent.
Do na talent.